Lakini leo natamani tumuelezee sheitani kwa muda mchache ambao Mwenyezi Mungu ataturuzuku. Shetani ambaye alichukua ahdi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuonesha tamanio la kwenda na wanadamu motoni. Lakini shetani ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ukirejelea katika Qur'ani anamuelezea shetani huyu, inna shaitana lilinsana aduwwun mubin. Aya nyingine inasema inna shaitana aduwwa fattakhidhuhu aduwwun, hakika shaitani ni adui mkubwa na nyie mfanyeni kuwa adui. Lakini masikitiko yaliyokuwa makubwa, shetani huyu ambaye Mwenyezi Mungu ametuambia ni adui aliyokuwa mkubwa tena wa waziwazi katika maisha ya wanadamu, wanadamu ndio wamemkumbatia leo. Kuna watu hawalei watoto wako, hawawapi malezi watoto wao isipokuwa wanamfanya shetani kuwa kiongozi wa malezi hayo. Kuna mtu hafanyi biashara yake isipokuwa anaifanya biashara hiyo shetani kuwa kiongozi wa biashara yake. Kuna mtu halali yeye isipokuwa anamfanya shetani ndio usingizi wake, ndio kitulizo katika usingizi wake. Kuna mtu hali chakula isipokuwa anamfanya shetani kuwa ni sehemu ya ladha ya chakula chake. Subhanallah. Ndugu zangu, shetani huyu ambaye tumemkumbatia, shetani huyu ambaye mambo yote ambayo yana alaka naye tunayafanya kuwa ndo maisha yetu, shetani huyu Allah ametusihi sana, ni adui aliyokuwa wa waziwazi, tena wanadamu tukae naye mbali shetani. Na shetani moja katika athari zake, ana athari nyingi sana, lakini matokeo ya athari za shetani, shetani malengo yake ni kukuingiza katika moto wa Jahannam, kukufanya uwe ni sehemu yake wewe. Ikifikia siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa kila mmoja anampa kile alichokichuma, basi wewe uonekane hauna kitu na ulimfuata shetani, na wakati huo ndo wakati shetani atakuruka futi 100, wewe unakwenda kuchomwa katika moto wa Jahannam. Allah anasema katika Qur'ani, inna shaitana lilinsana aduwwun mubin. Lakini leo kitazama malezi watu wanaowalea watoto wao, tazama maisha katika jamii, kila mmoja anafanya majambo ambayo mambo hayo moja kwa moja yako direct yana alaka na mambo ya kishaitani. Pita mitaani utayaona haya. Ndugu zangu, shetani huyu ni kiumbe mbaya sana, na ameshafanya athari nyingi sana shetani katika maisha ya wanadamu. Moja katika mbinu zake na kazi zake na malengo yake shetani ni kukutoa katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukufanya wewe na Allah muwe maadui. Ndo kuna watu leo, tazama walivyoathirika na mambo ya kishaitani. Kuna mtu leo yeye asikie mambo ya kidunia nafsi yake inafarijika, lakini akisikia jambo la kimungu wallahi nafsi yake inafadhika, hana amani katika moyo wake. Maafa yaliyokuwa makubwa leo, kuna watu asikia adhana inasomwa, akisikia adhana inasomwa watu wanaitwa msikitini kwenda kuswali. Wallahi mtu huyo kama alikuwa ndo karibu na msikiti, basi anatafuta hata barabara ya kuchepuka aende sehemu akajifiche. Masjid, nyumba za ibada, kuna watu shetani amekaa katika akili zao, nyumba za ibada zimekuwa kama kituo cha polisi kwao. Wallahi tunayaona haya. Iko miji ambayo Mwenyezi Mungu amejalia Waislamu wako wengi sana, lakini Waislamu wote waliokuwa hapo ni Waislamu jina. Kila mmoja mambo yake yanayoyafanya ni mambo ya kishaitani. Subhanallah. Ndugu yangu, madhara haya ya shaitani hajayafanya kwako tu mama yangu, baba yangu unaosikiliza video hii. Shetani huyu tunayemzungumzia ndio yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tuwe naye mbali, kwa sababu amefanya athari si katika maisha yangu mimi tu peke yake, wala maisha yako wewe. Shetani amefanya majaribu hata kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini moja katika mbinu za shetani anazomfelisha mwanadamu ili asimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shetani huwa ana mbinu kubwa mbili. Moja katika mbinu hizo, shetani hukutengenezea ladha wewe, lakini shetani hutengeneza hisia ya maumivu kwa mwanadamu.
Ladha anaitengenezaje? Leo kuna mtu katika mambo ya kidunia anafadhaishwa nayo kwa sababu shetani kashaitengeneza ladha. Ukimtazama mtu ambaye anapenda zinaa, anapenda kuzini wake za watu ama kuzini watoto wa watu, shetani ametengeneza ladha katika lile jambo ambalo analiendea. Mwingine huona anachokipata kule pengine hakipati ndani kwake. Mwingine huona anachokiendea kule pengine ni bora kuliko ni hiki cha ndani kwake. Shetani ameitengeneza ladha ambayo inaathiri saikolojia yako ya akili na nafsi yako. Unafanya maasi, unafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajayataka wewe uyafanye. Mtazame mtu ambaye amezoea tabia ya wizi. Shetani ametengeneza ladha katika kile kitu ambacho mtu anakitamani mpaka kufikia kukiiba. Anakitamani na kujimilikisha kitu ambacho si chake. Subhanallah. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Haya yote shetani hayafanyi isipokuwa anayafanya ili ya kuweke mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote shetani hayafanyi isipokuwa anayafanya ili ya kuweke mbali na radhi za la ilaha illa Allah. Uzikose radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu leo anatamani kufanya ibada, anaweza akatokea mwana mama ama mwana baba akatamani kufanya ibada, akasema, akakumbuka kifo, akakukumbuka kwamba imefikia wakati mimi nimwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna siku nitakufa. Akatia nia akasema Allah akijalia kesho mimi nitaswali. Tazama shetani alivyokuwa na fitna na balaa kubwa. Ana fitna sio ya kawaida shetani. Utaona mtu anatamani kufanya ibada, tena ndo amefika wakati wa dhuhuri, mama yangu ametoka ndani, anasema ngoja niende nikatie udhu nikafanya ibada. Kasatia nia ya kufanya ibada, lakini shetani anatengeneza fitna. Ndo utaona mtu anatoka ndani, akishatoka ndani kachukua na dumu la udhu anakwenda kutia udhu, akifika nje tu kama ndo mwanamama anakuta kuna vyombo rundo, alafu anaona kuna nzi, anasikia harufu mbaya kweli kweli. Shetani anaiathiri akili yake kwamba bwana, hebu usiende kwanza kuswali, kwanza tazama hivi vyombo vikoje, viko katika hali gani, swala si ipo tu. Utaona mtu anaacha sasa dumu analiweka pembeni, anakwenda kuchota maji, anaosha vyombo, akiamini hiko anachokifanya baada ya kumaliza atakuja kuswali. Tazama shetani alivyokuwa mbaya. Baada ya hapo utaona mtu akishamaliza sasa, ndo kamaliza kuosha vyombo, Mwenyezi Mungu amejalia, anasema basi muda wa swala bado upo, ngoja niende nikaswali. Utaona mtu anachukua virago vyake, anatoka ndani akaenda nje kwa ajili ya kutia udhu, anatoka anafika mlangoni, anasikia ndani mtoto wake analia, na mtoto wake ni mdogo sana. Akienda kumtazama anakuta mtoto kinachomliza kumbe ni mikojo. Alafu shetani anatia siri katika ule mkojo wa mtoto, anaufanya uwe na harufu kali sana, na mwanamama akishasikia harufu ya mkojo wa mtoto wake nafsi yake inafadhaika. Basi utaona huyo mwanamama kashasahau swala, anasema basi kwa wakati huu ngoja kwanza nimsafishe mtoto wangu, baada ya kumaliza kumsafisha ndo nitaendelea na mambo mengine. Mtu anaacha kwenda kuswali, anaanza kushughulika na mtoto. Ilikuwa ni adhuhuri, ikawa ni alasiri. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Hizi zote ni fitna za sheitani anazozifanya shetani, lakini siri ya kufanya fitna hizi hakuna lolote isipokuwa anataka kuweke mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shetani ndio bingwa wa fitna. Anafanya fitna shetani kwa ajili ya kukufanya uwe mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fitna za shetani katika maisha ya kileo ni nyingi, kila mmoja anaziona. Vigodoro zote fitna za shetani hizi. Mambo ya kamari zote fitna za shetani. Fitna za shetani zimekuwa nyingi sana. Allah anasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Shetani amefaulu katika kutengeneza fitna ili wanadamu wamwache mbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya hakuanza wazi. Lakini shetani huyu uadui anaofanya na madhara na athari kubwa, leo tumemfanya kuwa sahibu wetu, kumemfanya kuwa ndo kipenzi chetu. Hawalei watu isipokuwa wamfanya shetani kuwa kiongozi katika malezi yao. Hawali watu isipokuwa wamfanya shetani kuwa kiongozi katika chakula chao. Hawaishi watu wakafanya biashara isipokuwa wamfanya shetani kuwa ndo kiongozi wa biashara zao.
Haya yote Muislam anayoyafanya shetani katika kukutengenezea ladha ya mambo ya kidunia, yote haya shetani anayafanya ili wewe uzikose radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayafanya ili wewe uwe ni sehemu ya watu ambao wataongozana naye kwenda katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe sana. Alafu shetani, mmoja katika mambo mengine, shetani hutengeneza maradhi kwa watu. Shetani huidhofisha miili ya watu, hutengeneza athari. Leo wangapi katika watu wanasibiwa na maradhi ya kisheitani katika miili yao? Wangapi katika watu wamefungwa na maradhi ya kisheitani katika maisha yao, hawafaulu katika majambo yao, kila wanaoyafanya katika hali zao yamekuwa hayaeleweki. Lakini ukitazama siri ya haya wanaoyapitia, wanayapitia kwa sababu ya siri ya mambo yanayotokana na mashaitani. Shetani ameshikilia nyota za watu ili wewe uwe ni mtu mwenye kuhangaika, ifikie wakati umuombe Allah kila siku uone hakuna kinachofanyika, ili utoke katika njia ya Allah. Na leo ndo masikitiko yaliyokuwa makubwa, kuna watu wameiacha njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na maradhi yanayowasumbua, kutokamana na shida wanazopitia za kimaisha, kutokamana na vifungo walivyofungwa. Leo kuna watu waenda kulala makaburini wakiamini wanapokwenda ndo wanakwenda kutafuta salama ya maisha yao. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Shetani anayafanya yote haya ili kukuingiza motoni. Hana malengo mengine shetani. Anayafanya haya yote shetani kwa ajili ya kukufanya wewe kutokupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya Muislam, na wewe ambaye si Muislam, wala si wewe ya kwanza haya. Mwingine anafadhaisha katika nafsi yake akiamini mabalaa anayoyapitia, maradhi anayopitia ambayo yametengenezwa na shetani, yeye ndo wa kwanza kuyapata. Wewe sio wa kwanza mama yangu, wewe sio ya kwanza baba yangu. Matatizo ya maradhi na mabalaa ambayo yanatokana na mashaitani wa kwanza kupata ilikuwa ni mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Historia inamuelezea Nabii Allah Yaqub miaka 18 amelala katika kitanda kwa fitna iliyotengenezwa na shetani. Shetani alimtengenezea fitna Nabii Allah Ayub kwa ajili ya kumfanya Nabii Allah Ayub kuwa mbali na Mola wake. Akafanya fitna ya namna mbalimbali, akatengeneza mabalaa ya namna mbalimbali, akamtengenezea maradhi ya namna mbalimbali, akampa umasikini mkubwa sana, akampa udhalili wa kimaisha. Nabii Allah Ayubu alikuwa ni mtu ambaye fahari, Mwenyezi Mungu amemjalia mali nyingi. Shetani alipofikiria kumfanya Ayubu kuwa mbali na Mola wake, alichokifikiria cha kwanza ni kutengeneza fitna Ayubu, amtengenezee fitna ili fitna hizo zimfanye Nabii Ayubu aone Mungu hayuko naye karibu. Akazitengeneza fitna za aina mbalimbali shetani.
Sana.
Ukisoma katika tarikh, katika historia, shetani aliua watoto wa Nabii Allah Ayubu alayhi salam. Ayubu alijaliwa kuwa na watoto takriban 11.
Poleni sana.
Mungu alimjalia Nabii Allah Ayubu alikuwa na watoto wengi. Ayubu Mungu alimjalia alikuwa na mali, alikuwa na mazao, alikuwa na mashamba makubwa. Ayubu Mungu alimjalia alikuwa ana wanyama anawafuga, alikuwa na ngamia wengi. Ayubu alikuwa na punda, Ayubu alikuwa na ng'ombe, Ayubu alikuwa na kondoo na mbuzi wengi na kuku wengi. Mwenyezi Mungu alimjalia sana Nabii Allah Ayub. Shetani alipofikiria kutengeneza fitna imfanye Ayubu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma tarikhi inaelezea shetani akatengeneza fitna ya kumfitnisha Ayubu na Mola wake. Akaenda akaunguza mashamba ya Nabii Allah Ayub. Alipounguza mashamba yake akamfuata Nabii Allah Ayub, akaambia Ayub, leo nimepita katika mashamba yako, niliyoyaona katika mashamba yako yanadhihirisha ya kwamba Mola wako wewe hakutaki, lakini wewe Ayubu inaonekana Mola wako umezidi kumng'ang'ania. Anampa maneno ya kejeli Ayubu amwache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayubu majibu yake akaambia, Mwenyezi Mungu alionipa mashamba hayo, Mungu alionipa, alionibariki katika mashamba yangu, kukawa kuna nuru ya mavuno, kila anachokipanda kinavunika. Basi Mungu huyo alionipa yeye ndo kachukua, wala mie sina wasiwasi. Shetani akaona huyu Ayubu hapana, lazima nifanye jambo lingine kwa ajili ya kumfanya Ayubu kutoka na imani ya Mwenyezi Mungu, amuingize motoni mtume wa Allah. Siku moja shetani akapita katika mifugo ya Nabii Allah Ayub, akaenda akaua mifugo yote, Alipoua akaenda nyumbani kwake kwa Ayubu, akamfuata akamwambia, Ayubu, sasa la leo limekuwa kali sana, nimepita katika mashamba yako, lakini niliyoyaona huko wallahi nimefadhaishwa sana. Nimeona Mungu amejalia katika mifugo yako, Mungu amekuulia mifugo yako yote, yani hakuna hata kuku mmoja, hakuna hata kondoo mmoja aliyokuwa mzima. Huyu Mungu wako Ayubu unayemng'ang'ania huyu atakuja kukuua, huyu hakupendi. Sasa wewe ndo mtume wake, inakuwaje Mungu anakupitisha katika hali za namna kadha na namna kama hii? Nabii Allah Ayub akaambia, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alionipa mifugo hiyo, basi Allah amekadiria yeye na Mungu ameamua kuchukua alichonipa. Kwa hivyo mimi namuachia yeye Mwenyezi Mungu na namshukuru, alhamdulillah. Shetani akaona hapana, ili balaa Ayubu mbona imefikia wakati sasa kila ninalolifanya kwake Ayubu bado yuko na Mola wake, huyu nimfanyie jambo gani? Shetani anafanya jaribio lingine. Shetani anakwenda walipolala, walipokaa ndugu zake, watoto wake Nabii Allah Ayubu. Alipofika kwa watoto wake, shetani akaangusha nyumba waliolala watoto wake. Riwaya zinasema mbalimbali. Shetani akatengeneza maafa, wale watoto wote wakafa kwa mara moja. Baada ya kufa, shetani anatoka sasa pale alipotoka kufanya tukio lake, anamfuata Nabii Allah Ayub, anaambia Ayubu, sasa la leo kama ukikomaa na Mola wako wewe tena utakuwa haufai. Anaambia Ayubu, hapa nilipotoka nimetoka kwenye nyumba ya watoto wako, lakini nilichokiona kule nimeshangazwa sana. Nimeona nyumba ya watoto wako imeanguka, watoto wako wote wamekufa, hakuna hata mmoja aliyekuwa salama. Huyu Mungu hakupendi Ayubu, Mungu huyu atakuua na wewe. Mungu huyu hayupo na wewe, wewe ndo mtume wake, lakini Mungu hana mpango na wewe Ayubu. Katengeneza fitna sana. Tazama fitna ya shetani. Shetani akamtazama Nabii Allah Ayubu, akamtazama shetani, akasema maneno yake yale yale, akamwambia kama Mungu alionipa watoto leo kaamua kuwachukua, basi mimi niko radhi, nafsi yangu imeridhia Mwenyezi Mungu achukue kile ambacho alichonipa, kwa sababu si changu kile, ilikuwa ni chake. La ilaha illa Allah, subhanallah. Shetani amekaa akafikiria, nimefanya yote kwa Ayubu, lakini inaonekana Ayubu hataki kuelewa. Nini nifanye? Akaona njia iliyokuwa imebakia, shetani akaona ni kumpulizia uchawi Nabii Allah Ayubu, ni kumtengenezea maradhi na mabalaa Nabii Allah Ayubu. Angalau kwa mabalaa hayo anaweza akamwacha Mungu. Akamfanyia balaa, akautengeneza uchawi shetani katika ulimi wake, akampulizia upepo mbaya Nabii Allah Ayubu. Ayubu akawa anatoka malengelenge, ikafikia wakati Nabii Allah Ayubu anaoza mwili wake, umedhoofika mwili wake Nabii Allah Ayubu kwa matatizo yaliyotokana na sheitani. Nabii Allah Ayubu akawa anaumwa, ikafikia wakati hawezi kutembea, mpaka alipolala Nabii Allah Ayubu nyama zinadondoka, mwili wake unaoza, nyama zinadondoka. Historia inamuelezea Ayubu ameteseka, hakuna mfano wa mtu aliyoteseka katika ardhi hii kama Nabii Allah Ayubu. Akalia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipolia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akampelekea salama. Haya yote, hizi zote ni fitna ambazo shetani anazifanya katika maisha yako wewe mwanadamu. Moja katika madhumuni yake na malengo yake, shetani hayafanya haya yote kwa lengo lolote isipokuwa anakufanya kukuondolea hisia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako ya kibinadamu. Wewe ufikirie mambo mengine, ili Allah siku ambayo unaondoka katika dunia hii wewe hauna chochote, hauna mbele, hauna nyuma. Tuendeni na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo Nabii Allah Ayubu Nabii Allah Yaqubu alimwambia mwanae Sayyidina Yusuf, la takhsusu ruyaka la takhsusu ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Ibara hii tuitazame sana hii, inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin, shetani kwa wanadamu ni adui aliyokuwa wawaziwazi. Leo kuna mambo mengi sana ambayo mambo hayo ndani yake yana siri ya mambo ya kishaitani, lakini watu wengi leo ndo wameyafanya mambo haya kuwa ndo yaongoze maisha yao. Watu wengi hawataki kutembea na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wameona sasa hakuna ili wafaulu katika maisha yao. Kama ni wafanya biashara, ili wafaulu katika biashara zao ni kumfanya shetani kuwa kiongozi wa biashara zao. Kama ni wakulima, ili wafaulu katika vilimo vyao ni kumfanya shetani awe kiongozi katika mazao yao, katika kilimo chao. Kama ni wagonjwa, ili wafaulu kupona maradhi yao ni kumfanya shetani kuwa kiongozi katika matibabu yao.
Ndugu zangu, tumwekeni mbali shetani, hana lengo zuri katika maisha yetu. Na Allah atuwafikishe kila ambaye atakayesikiliza darsa hii basi afikirie, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mmoja atazame katika nafsi yake, atazame majambo anayoyafanya, atazame athari za sheitani ambazo yeye ameathirika nazo katika maisha yake, katika malezi yake, katika familia yake. Leo kuna watu wanahadaika, maskini ya Mungu. Mtu amemfanya shetani kuwa ni kiongozi wa maisha yake, amemfanya shetani kuwa ndo kiongozi, shetani ndo aongoze familia yake, aongoze malezi anayoyafanya, anaowapa watoto wake. Na ndio leo athari za shetani zimekuwa kubwa. Leo kuna watoto tunawaona mitaani, shetani amewapa tamaa za maisha, imefikia wakati amewasahaulisha, wanakwenda kuwakaba watu wazima zaidi ya wazazi wao. Mwingine akienda kumkaba mtu ambaye anafanana kuwa mama yake na kuwa baba yake, tena haishii kumkaba peke yake, akaenda kumkaba na kwenda kutengeneza athari kubwa zaidi, kumtengenezea hata maumivu. Akamkata upanga, akamkata viwembe, akimchukulia mali yake. Shetani kwa wanadamu ni adui aliyokuwa wa waziwazi. Lakini siri ya kwanza ya kumwepuka shetani, kila mzazi ambaye uko katika programu ya malezi, basi shetani kwanza anza kumhofisha, kuwahofisha watoto wako kuhusiana na shetani wakiwa wadogo. Leo tunaona shetani ameathiri akili za watu. Mimi nilipata kesi ofisini kwangu siku moja, nimekaa ofisini, akanijia mzee analia kweli kweli, anasema, mwanangu, mimi nimekuja hapa, lakini moja katika mikasa iliyonikuta mimi, nilipata maradhi wiki mbili nyuma. Nilipopata maradhi watoto wangu wakanipeleka hospitali, lakini mtoto wangu mkubwa ambaye ndio namuona anafaa, mtoto wangu mkubwa ambaye ndio namtegemea yeye ndio mkubwa wa familia, alishindwa kuwa hata na hofu ya Mwenyezi Mungu. Alipoona nimekaa hospitali siku ya kwanza BP imepanda, siku ya pili, siku ya tatu, akaona hapana, huyu mzee inawezekana huko hospitali asitoke. Akawaita ndugu zake, wanaanza kujadili kuhusiana na mirathi, mimi niko hai. Sasa watoto wa namna hii wako wengi sana, lakini madhara ya kuwa na vizazi vya namna hii ni madhara ya kumfanya shetani kuwa ndo kiongozi katika malezi yako. Mwenyezi Mungu atuepushe, Mwenyezi Mungu atufanye shetani huyu kuwa mbali na sisi. Allah akijalia tutakutana katika darasa nyingine hapa hapa katika Kilawe Online TV. Allah akijalia katika Kilale Online TV tutakutana hapa na tutaelezea darasa kubwa sana kuhusiana na shetani na namna gani watu wanatakiwa wamwache mbali kiumbe huyu, kwa sababu tukiendelea kuwa naye kiumbe huyu atatufanya tukakosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, atatufanya tukawa masuli wenye kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini tukakosa majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.